Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.
Shingo. JB, habari yako kwanza?
Safi.
Bwana, imeiwasha.
Imezima hii moja hii. Imezima charge. Bana, inakuaje brother?
Bana,
Nambe.
Kama kawaida brother.
Super.
Hongera kwanza kwa Simba Sports, lakini pia hongera kwa kupendeza vizuri. Utofauti wa klabu ya Simba na klabu nyingine ni kitu gani?
Umoja. Simba imebahatika kuwa na watu makini ambao ni tunasema ni watu wa mpira. Ukiangalia hata kabla wawekezaji hawajaanza, Simba waliweza kujiorganize siku nyingi, wakaunda kundi la Friends of Simba miaka mingi iliyopita, ambayo ilikuwa likifanya vizuri na ilikuwa ni siri ya ushindi. Baadaye miongoni mwao wakajiorganize, sasa kumekuwa na wadhamini ambao wengine wanatoka miongoni mwao. Kwa hiyo kabla ya Mo tayari walikuwa wameshajiorganize. Mo amekuja tena ndio amemaliza kabisa. Klabu imekuwa kubwa, imekuwa ni kati ya moja kati ya maklabu makubwa sana ya Afrika, imeitwa Giant sasa, lakini bado udhamini wa Vunja Bei umekuwa ni mkubwa sana ambao umeongeza kipato, lakini naye ameingizwa kama mpenzi kwa sababu alikuwa mpenzi tangu mwanzo, mbali ya udhamini na kushinda zabuni ya jezi ambayo ameweka mabilioni ya hela, lakini bado alikuwa anasaidia pia kimya kimya vitu vingi vya Simba. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kukuta kwamba Simba ina watu wengi ambao wana support. Umoja wao umekuwa ni mkubwa zaidi kulinganisha na vilabu vingine.
Mara kadhaa tunakuona uwanjani unakuja kushuhudia Simba. Hali yako inakuwaje ukiona klabu yako ambayo unaipenda inapata matokeo mabovu?
Kwa bahati ni mara chache sana Simba imekuwa ikipata matokeo ambayo sio mazuri, lakini hata kama pale ambapo haipati matokeo mazuri tunakuwa entertained. Unajua kufungwa ni matokeo, lakini kama unafungwa lakini umepiga pira biriani bado you still utakuwa happy. Umefungwa lakini zimegonga besela 4-5, you'll be happy. Sisi tukienda kwenye kuangalia mpira we want to be entertained, ndio kitu cha kwanza, matokeo yanafuata. Na wewe ni shahidi kwamba Simba imekuwa ikitu entertain muda wote. Kwa hiyo we are happy.
Bana JB, na kitu kimoja ambacho nataka nikuulize. Kila Mtanzania anasema uzalendo kwanza katika timu ambayo kama inacheza na timu kutoka nje ya Tanzania. Wewe kama shabiki wa Simba kuelekea Jumapili katika CAF Champions League, watani zenu Yanga wanaenda kucheza dhidi ya River United ambao hapa Yanga walikubali kipigo cha goli 1. Wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama Mtanzania, unaona Yanga kweli inaenda kutoboa?
Kwanza kabla ya kuwa mzalendo, labda si ndio uzalendo wenyewe. Kwa club kama Yanga ina mwekezaji. Mimi naheshimu mtu yote anayeweka hela yake kwenye kitu chochote, kwa sababu hata kama hizo hela hazikufikii wewe, zitafikia ndugu, wajomba, marafiki na jamii. Kwa hiyo Yanga ina mwekezaji nayo, kwa hiyo naheshimu kitu anachokifanya, na kama unaheshimu automatically utaiombea. Ngoja nikupe mfano. Sasa hivi nchi nyingi za ukanda wa Afrika zinakimbilia kwenye hivi vilabu vikubwa vya kwetu, ni kwa sababu kuna wawekezaji. Zamani ilikuwa ni sio kitu cha kawaida mchezaji kutoka Kongo, mchezaji kutoka Zambia kununuliwa tena kwa timu kama za Vita, Mazembe, ilikuwa ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo mimi naiombea Yanga kwa sababu kubwa moja tu kwamba kuna mtu anaweka hela yake.
Ndio.
Kwa hiyo kumfanya asiache kuweka hela ni lazima uiombee mazuri.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nawaombea wafanye vizuri.
Yes. Tangu Haji Manara ametoka Simba na kuhamia Yanga, JB sijai kukusikia ukiongea chochote. Wewe kama shabiki wa Simba ulipokea vipi taarifa ya Haji Manara kuhamia upande wa pili?
Mi Haji ni rafiki yangu, lazima niseme ukweli, rafiki yangu sana tena nampenda. Lakini Haji ni msemaji na ana techniques, namna ambavyo anaongea ni tofauti. Kwa hiyo ana credits zake. Lakini alikuwa anatufurahisha kwa burudani ya kuongea, lakini burudani ya uwanjani ni wachezaji. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kikubwa kinachotupa burudani ni soka. Sawa sawa. Haji kama mwanasimba mwenzetu aliondoka akaenda upande wa pili, na miss haikuniuma kwa sababu anaenda kutafuta ajira mbali na kuwa katika timu, lakini ukumbuke kwamba ni ajira na pesa anazozipata zinasaidia Watoto na ndugu zake kuishi. Kwa hiyo for me sikuona ni problem. Sawa sawa, na sidhani kama Simba itatereka kwa hilo, kwa sababu wanachotakiwa ni kuimarisha timu kama ambavyo wanafanya na ndivyo tunavyofanya. Kwa sababu bado amekwenda kule lakini timu imefungwa. Maana yake ni kwamba usemaji ni kitu kimoja na performance ni kitu cha pili. Ye kama yeye huwezi kukasirika kwa sababu anatafuta chakula kwa cha watoto. Utakuwa ni mjinga kama ukikasirika mtu anaenda kutafuta chakula cha watoto.
Turudi katika maisha yako ya filamu. Mimi ni mmoja ya shabiki zako ambao tokea mdogo napenda kuangalia filamu zako. Na jina lako halisi ni Jacob Steven, lakini kuna DJ Benny, kuna filamu kama Naenda kwa Mwanangu na filamu nyingi nyingi nyingi. Lakini ulituweka njia panda sisi mashabiki zako baada ya kusema kwamba unaacha kuigiza filamu. Tukasema sawa, tutakwenda kwenye tamthilia. Na ukasema nitaendelea na tamthilia, lakini pia umeandika waraka kwamba unaacha kuigiza pia tamthilia, utaenda kwa director. Unaona kama unatukosea sisi ambao tunaamini bado una deni kubwa kwetu kuona JB anafanya vizuri na kupeperusha bendera hii ya taifa la uigizaji Tanzania?
Nitajibu kwa kifupi kwa sababu leo sio siku yake. Nimepanga kuliongea hilo kwa mapana kwenye press ambayo nitafanya baada ya kuachia tamthilia yangu ya mwanamuziki ambayo nimesema itakuwa ya mwisho kwenye kuigiza. Kwa hiyo siku hiyo ndo nitaongea sana. Lakini ninachotaka kuambia mashabiki wanaoniangalia ni kwamba waigizaji wanaowaona wanafanya labda asilimia 35 ya kazi zote ambazo zinafanywa kumfanya yule mwigizaji aonekane. Kazi kubwa inafanywa na watu ambao wako nyuma ya kamera. Producer, being a producer nafikiri ndio kazi ngumu kuliko kazi yoyote. Then kuna ma script writer, kuna ma cameraman, kuna ma director, kuna kazi nyingi sana ziko nyuma. Na kwa bahati mbaya kwa miaka yangu yote tangu 2000 nilipoanzisha Jerusalem Films mpaka sasa hivi nimekuwa nikifanya kazi nyingi za nyuma ya kamera pamoja na mbele ya kamera. Nimekuwa producer na kwenye baadhi ya kazi nimekuwa mwongozaji director, na wakati huo nimekuwa actor kwa sababu movie nyingi za Jerusalem nimekuwa nikiperform. Ndoto yangu kubwa ni kuwa producer mkubwa kuliko kuwa mwigizaji mkubwa. Hii ni ndoto yangu ambayo watu wengi hawaifahamu. Kwa mimi napenda nitajwe kama mtayarishaji mkubwa kuliko kutajwa kama mwigizaji mkubwa. Labda hapa ndio tutakinzana na watu. Na ndio maana nilishawahi kuanza kutengeneza movie ambazo mimi sikuwa nashiriki, kwa sababu nilikuwa najiandaa kuwa producer mkubwa. Ndoto yangu ni kuwa producer mkubwa, Mungu akipenda, Afrika nzima. Yaani hicho ndio nitakachofurahi zaidi. Na as a producer, producer ni mtayarishaji lakini pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo katika kujiweka katika nafasi nzuri, natakiwa nizalishe kazi nyingi zilizo bora kwa wakati mmoja. Ndoto yangu ni nisikie labda series zangu zinaruka tatu kwa pamoja kwenye vituo vitatu tofauti. Hiyo ndio ndoto yangu. Kwa hizi ndoto haziwezi kufanikiwa kama nitakuwa naigiza. Kwa sababu siwezi kuigiza alafu nikawa narusha tamthilia tatu kwa pamoja. Usimamizi wake utakuwa ni mgumu kwa sababu kote huko nitakiwa nisimamie as a producer. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni ndoto yangu na nimeshajizatiti kwa sababu tayari nimeshaagiza vifaa vya unit tatu, yani vifaa group tatu tofauti, kwamba naweza kushoot tamthilia hii hapa, naweza kushoot tamthilia ile pale na nyingine at par kwa wakati mmoja. Ni lazima nijikite kwenye uproducer. Kwa hiyo hiyo ndio ilionifanya nitoke mbele ya kamera niwe nyuma. Na kitu kingine ambacho watu hawakifahamu, kuwa director manake ni kuigiza sehemu zote. Yaani watoto unaoona wanaigiza, director ndio anawaelekeza waigize vile. Kwa hiyo ukiwa director manake unacheza zile sehemu zote. Kwa hiyo sitaonekana mbele, lakini kile kitakachokuwa kinafanywa mimi ndio nitakuwa nakiongoza.
Unahisi umeshamtengeneza Jacob Steven mwingine ambaye atakuja kuchukua hicho kijiti chako?
Huwezi kumtengeneza mtu yeyote mwingine kwa sababu uumbaji wa Mungu uko very unique.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.